لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu duniani na akhira kwapatikana kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah na mtume wake. Alhamdulillah, insha Allah khutba ya leo itakuwa ni moja kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam muhimu. Hii hadithi iliyobeba mafundisho mengi kwetu sisi insha Allah. Ayuha ahbabu fillah, sote tulioko duniani tunajua kuna siku tutaondoka. Kila mmoja ajua, uwe ni Muislamu, uwe ni kafiri, uwe hata kuna wengine ambao hawaamini Mwenyezi Mungu, lakini wanajua kuna siku mimi nitakufa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka mayitun, wewe ni maiti. Aliambiwa na yeye yuko hai kwamba hakika kitatokea. Wa innahum, na hao wote masahaba na watakao kufuatia, mayitun. Mimi na wewe tumeitwa maiti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba itatokea, ichelewe ije haraka, siku hiyo ikifika itafika. Hasa tunayojua ni safari tuko hapa duniani, kuna siku ya kuondoka. Tulieleza kuna wengine wanaondoka vizuri na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapata husnul khatima, na wakiingia kaburini kwao mema wameandaliwa, kwa sababu wameandaa mema hapa duniani, yamekwenda yakapamba kaburi zao. Na baada ya hapo kuna siku ya kusimamwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama. Watu wote kutoka Nabiiullah Adam mpaka mtu wa mwisho, watu wote watoke wasimame mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aseme Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishe leo, watakuja kuulizwa kila mmoja. Na akasema faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, aliyofanya chochote hata kama ni kidogo kiasi gani cha kheri ataona juu ya mizani yake, na cha shari pia itakuwa juu ya mizani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura ya Yasin siku kama hiyo akasema, falyawma la tudhlamu nafsun shay'a, siku kama hiyo hakuna yoyote atadhulumiwa kabisa, wala tujzauna illa bima kuntum ta'malun, wala hamtolipwa isipokuwa yale mlikuwa mkifanya hapa duniani, ndiyo malipo. Yaumul jazaa ni siku ya malipo, na ni siku tunavyojua ndugu yangu, imeelezwa kwenye Qur'ani, akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, si siku ya machezo. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mwenyezi Mungu anasema ni siku hiyo wewe mzazi wako, mke wako, babako, watoto wako hukuwaona miaka yote, siku hiyo watu watatoka tuputupu, watu watatoka bila viatu, watu watakwenda kila mmoja yuwaogopa moto uko pale na pepo iko pale.
Mola Subhanahu wa Ta'ala ameita siku kama hiyo yaumul hasra, siku ya majuto. Mtu aliyopoteza wakati wake hapa duniani atasimama siku kama hiyo kujuta. Yauma la yanfa'u malun wala banun, amesema ni siku ambayo mali kuhongana kufanya hakuna, wala banun, kwamba mimi nina watoto wengi, watoto wangu watanisimamia, wamjua fulani na fulani. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule aliyokuja na moyo wake ulisalimika na machafu na mabaya na hikdi na hasadi na yote, akaja amejaza kwenye moyo wake mapenzi ya Allah na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku hiyo alipoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jua tunapoliona sasa, kila mmoja tunaona jua lawaka, joto kali, liko wapi hilo jua kulipata kufika ni distance kubwa sana. Siku kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema litaletwa kadru baina, litakuwa karibu sana hilo jua na majasho, kila mmoja jasho kadri ya amali yake, wengine mpaka watakuwa wanazama kwenye majasho yao. Tumesimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, mali hayakufai, watoto hawakufai, hakuna mahali pa kukimbia, hakuna namna ya kushika njia yoyote. Umesimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, umebeba kitabu chako. Iqra kitabak, takasoma kitabu chako, kila kitu, details zote ulizofanya ziko hapo ndani. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, tosha kila kitu na evidence, video evidence, kila kitu kiko pale, hakuna njia ya kuruka, uko mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jua hilo, shida hizo zote, kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna watu sampuli saba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala siku hiyo hakuna mti ukaenda chini yake kujizuia na jua, hakuna mahali kivuli ukakaa na wewe ukapata kungojea kidogo ukapata nafuu, hakuna. Kuna kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema siku kama hiyo kuna grupu watu sampuli saba atawapa invitation waingie chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaogopa, watu hofu, shida, jua kali. Hawa watu saba watakuwa wamealikwa na Mwenyezi Mungu wawe wakingojea chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kiangalie, baada ya kutaja na kueleza, ujiulize ndugu yangu Muislamu, je, wewe uko kwenye hawa watu grupu saba? Na kama huko bado una umri, patiliza ndugu yangu, usije siku kama hiyo, joto kama hilo, peke yako, bila mali, bila chochote, hakuna namna ya kukimbia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema sab'atu yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Siku kama hiyo Mwenyezi Mungu hawa grupu ya watu saba atawapeleka chini ya arshi yake siku ambapo hakuna kivuli chochote isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza aliyotanguliza ni mtu muhimu sana, imamun adilun, akasema ni kiongozi ambaye ni adil, mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akawasimamia wale raia zake vizuri kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutatoa mifano wa viongozi kina Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikuja kutoa khutba, unaambiwa amechelewa kutoa khutba kwa nyingine kanzu yake aingojea ikauke, hana nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi bora, kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar ameingia ndani ya nyumba yake, amemwona amelala juu ya manyasi haya ya mnazi na maalama yamemtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Sayyidina Umar kulia, ya Rasulullah, hawa wengine viongozi wengine ni kamba mastarehe na manini, na wewe hali yako ni hii. Akamwambia, ala tarda an yakuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Ewe Umar, huridhiki kwamba wao wana kidogo hapa na sisi tuna akhira ya milele?
Sisi si hatukuletwa hapa duniani, sisi kurejea ni kwetu. Sisi asili yetu, babu yetu alikuwa peponi kabla kuletwa hapa duniani. Ndiyo mwanadamu ada yake siku yoyote ni kwamba wewe hata ukaenda umekwenda New York, raha zote, starehe zote, hoteli zote, maswimi yote, chakula chote, huone raha mpaka urejee kwako Kigogoni ama Mganjoni ama wapi, kwa familia yako, kinyumba chako comfortable, hapo ndio utatulia. Wajua kule si kwako. Na mwanadamu hatulii hata yakuna muntahahu janna. Asili yetu ni peponi, hatutulii mpaka turejee kwetu insha Allahu taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa kwanza ni imamun adil, ataitwa mtu aliyokuwa ni kiongozi mwadilifu akimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, aitwe atiwe chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kiongozi, wewe nyumbani kwako pia ni kiongozi, kwa ahli yako ni kiongozi. Kullukum ra'i, kila mmoja amepewa masulia na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa kullu ra'i mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja aliyopewa kuchunga kitu fulani ataulizwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz radiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi, kijana mdogo ni mjukuu wa Sayyidina Umar ambaye alikuwa ni mmoja kwenye makhalifa na maamiri. Alichaguliwa na watu na yeye ni kijana mdogo, hakwenda kampeni, kulipa, kufanya na kila kitu. Walimchagua. Baada ya kumchagua amelia. Baada ya kulia akaulizwa, mbona walia, una nini? Akaambia, nimepatiwa majukumu ya watu hawa mimi, yule atakayekuwa amelala njaa nitaulizwa mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule atakayekuwa mgonjwa hakuna wa kumsimamia, na mimi ndio nimetawala amri yake, nitakuja kusimama mbele za Allah, nitasema nini mimi? Angalia, wanaogopa hayo, na yeye mwenyewe waambia, ukiingia nyumbani kwake hata utashangaa. Wengine nyama wanaogopa, sema mpaka Waislamu niliopewa niliotawalishwa amri zao wale, ndio na mimi niweze kuonja kitu, ama watoto wake kustarehe, sema mimi nitafanya vipi? Sasa angalia hatari ya uongozi, ndugu zangu. Wengine hufanya makampeni, wengine hufanya na mengine na kila kitu. Angalia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Masahaba waliokuwa wakichaguliwa kwa uongozi wakilia, kujua nitasimama mbele za Allah, atakayekuwa ni maskini akilala njaa nitashikwa mimi, akiwa na maradhi ameshindwa nitashikwa mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iya, hakuna mja yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atampa raia fulani awalinde, awaangalie, amechaguliwa kama kiongozi, yamut yauma yamut, na atakufa siku ameondoka duniani, amekufa wa huwa ghashun li ra'iyatihi, na huku amewafanyia mabaya, amewaibia, amewatenda, akawafanya yote, na yoondoka akaja mbele Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mtu kama huyu, illa harrama Allahu alayhi aljanna. Umepata siku mbili tatu raha za dunia, gari nzuri, hii nzuri, nyumba nzuri, hatari ukawa wewe ile responsibility hukutekeleza, watu watasimama na wewe mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ukawa umefanya corruption, ukaiba, ukafanya, ukawanyanyasa, ukawapiga, ukawafunga, ukawatenda, illa harrama Allahu alayhi aljanna. Umepata starehe mbili za dunia, kuna siku utaondoka bila chochote, mkono wako hivi vile ulivyokuja utaondoka na kafara. Angalia habari zaidi, wallahi, wengine masahaba na wengine walikuwa wakilia wakiogopa, wakichaguliwa kina Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, anachaguliwa wanalia, anasema mimi si bora kuliko nyinyi, nikifanya mazuri munitii, nikiwa nimemaasi Mwenyezi Mungu msinisikize. Kina Sayyidina Abu Bakr. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine Akasema, ma min rajulin yali amra asharatin fama fawqa dhalik, hakuna yoyote ambaye atapata uongozi ama responsibility ya watu 10 peke yake, watu 10 peke yake ama zaidi. Leo nchi mzima ama Mombasa mzima, Nairobi mzima, ama wapi na wapi na wapi, wewe ukaambiwa umepewa responsibility ya watu 10 peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa ata Allah maghlulan yawm alqiyama, huyo mtu yoyote atakaye kupata uongozi wa watu 10 ama kuendelea mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakuja na ametiwa pingu hivi mbele za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watu 10 peke yake ama kuendelea mbele, milioni kadhaa, utakuja na pingu siku ya Kiyama. Fakkahu birruhu au awbaqahu ithmuhu, anasema kiwa mema umeyafanya mazuri, hapo yatakusaidia ufunguke, ama yatakumaliza iwe ni sababu ya kupelekwa motoni, waliyadhu billah. Uongozi una daraja, Mwenyezi Mungu atakutia chini ya arshi yake, lakini uwe kiongozi wa kumwogopa Allah, ujue saa yoyote naweza kuondoka. Hii ni masuhulia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awwaluha malama, kiongozi ama uongozi mwanzo wake ni watu wa kulaumu laumu, wa awsatuha nadama, na katikati ni majuto, wa akhiruha khizyun yawm alqiyama, na mwisho utadhalilishwa uje umetiwa macheni hivi wasimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umefanya mema, ndiyo yale mema yatakusaidia ufunguke. Ikiwa ni mabaya, basi anasema yatakuwa ni sababu ya kumaliza. Leo watu wajijenga, wajenge benki yake, ajenge nyumba zake, ajenge magari yake, watu wale, watu wasile, watu wafanye, hospitali zifungwe, shida zienee, mtu hata hana habari. Kuna siku tutasimama mbele za Allah. Sayyidina Umar kiongozi bora, tuangalie viongozi waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar usiku ilikuwa halali, yuwatembea kusikiza shida za watu, watu wamelala, yeye yuwatembea kusikiza shida za watu. Waambiwa ameenda Sayyidina Umar akaona mama na watoto wake, na amechukua sufuria ametia mawe ndani yake, hana cha kupika. Wale watoto wanalia, anaambia nyamazeni, nyamazeni, wafikire kwamba yeye wapikia yule mama. Akaambia, lakini Mwenyezi Mungu haki yetu kwa Umar atatutolea. Na Sayyidina Umar anapita hapo akasikia, akaenda kuzungumza na yeye mpaka ujue zile shida, kutembea, kujua na kila kitu, kuliko leo kwa mahali fulani wastarehe, kesho kwa mahali fulani. Kile Sayyidina Umar wakitembea kujua wale raia zao. Sasa akamwambia, sasa yule Umar atajua vipi wewe kama una shida kama hili? Akamwambia kama hajui kwa nini amechukua masuhulia yetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Akamchukua yule mfanyakazi wake aliyekuwa na yeye Sayyidina Umar, akaenda Baitul Mali akachukua chakula, akawa ataka kuleta na kubeba. Yule aliyekuwa na yeye msaidizi wake akamwambia, wacha nibebe mimi. Akamwambia, madhambi yangu siku ya Kiyama utanibebea wewe, mimi mpaka nipeleke huyu aliyokuwa akilia wafanyiwe chakula mpaka wacheke na wafurahi, ndio mimi nitapata salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema mpaka mbuzi yuko mashambani huko, mwiba ukamdunga, nitaulizwa mimi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio viongozi wa kuigwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi bora, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha anasema kwaenda miezi 2 kamili nyumbani hakuna cha kupika, hakuna chakula, moto hauwashwi, tende na maji. Habibu Rahman, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatari ya uongozi, uzuri wake ukifanya mema, ukafanya mazuri, ukamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, gurupu ya kwanza Imamun adilu, siku ya Kiyama utaitwa njoo uingie chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukawa umefanya vibaya, unaambiwa kiongozi bora ni yule wale raia zake wamwombea Mungu na yeye waombea Mungu, si yule ambaye anaapizwa na watu. Watu wanaamka usiku wa kuapize, yule akuapize. Ndugu yangu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopa siku ambaye utarejea mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na unajua pengine nikilala leo hata kesho usiku, kesho asubuhi naweza nisifike. Wa pili ambao wataitwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wawekwe chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikujua ni hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shabun nasha fi ibadati llah au fi ibadati rabbih, kijana aliyeinukia kutoka udogo wake akapata malezi mema kwa wazazi wake, akawa ni mwenye kusali mcha Mungu mpaka uzimani kwake, akafa hivyo, siku ya Kiyama atapata invitation aingie chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, ilhali shida zimeenea. Leo ni bahati kubwa sana. Wangapi huwa wanafanya machafu, wanafanya yale na haya mpaka uzimani, mara awahi kutubia, mara asitubie. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekuchagua kutoka ujanani kwako, wasali wamwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wafanya khairati mpaka kuondoka, kuna hapo mwito utaitwa, njoo na wewe kwenye grupu ya pili watakao kuingia chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni bahati. Wengine wanaishi ni kama mtu hafi, ataendelea, yuko 50, yuko 60, bado yolewa, bado machafu, bado hasali, bado haya, bado zina. Mpaka lini ndugu yangu? Leo fungua Facebook, fungua WhatsApp, hakuna siku utaamka usikii inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fulani ameaga, yule ameaga, yule ameaga. Kuna siku yangu mimi na siku yako yaweza kuwa ni kesho, ndugu yangu. Yaweza Ijumaa ijao hapa tusisimame tuwe tunasaliwa sisi. Shabun nasha fi ibadati llah, ni neema. Mtoto wako mlee ainukie hivyo, kuna siku hiyo mafanikio ambao utapata invitation kuingia chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida zimeenea. Mtu wa tatu ambaye ataalikwa kuingia chini ya arshi, wengine wakiwa wako kwenye shida, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, na mtu moyo wake umefungana, umeshikana, ni kama furniture za msikitini, umeshikana na msikiti. Akienda yuakimbia kutaka kurudi, amesikia hayya ala salah, hayya ala falah, yuakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na sisi wengi hudharau, akasema mimi nilitaka kuacha mtu aendelee kuswalisha, mimi niende na wengine tubebe kuni kuwachome watu wanaume wanaosali majumbani. Salatu jamaa, wangapi leo hatujali salatu jamaa? Wangapi leo mpaka salatu alfajiri wasali majumbani na wanawake wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia fadhila za msikiti, akasema man ghada ila almasjid au rah, mwenye kwenda asubuhi mapema na jioni kwenda msikitini, kwenda asubuhi kurudi, jioni kurudi kwenye sala zake, a'adda Allahu lahu nuzulan min aljannati kullama ghada au rah. Kila wewe ukienda msikitini asubuhi, ukienda jioni, Mwenyezi Mungu hukuandalia mahali peponi kila siku. Fadhila hizi zote utakuja kujuta siku ya Kiyama, utaona mimi nilikuwa nikiswali tu nyumbani na msikitini nilikuwa ni jirani, nikisikia hayya ala salah, hayya ala falah, moja mtu mzima miaka 80 taabani, hali ya kufa, akawaambia watoto wake salatul maghrib, nibebeni nipelekeni na mimi msikitini. Akaambia wewe mzazi wetu, hali yako ni hii, tukupeleke vipi? Asema mimi nitasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu nikisikia hayya ala salah, hayya ala falah, kimbieni, mimi nitasema nini? Nipelekeni hivyo hivyo. Akabebwa salatul maghrib, kupelekwa, yuko msikitini, watu wanasali kwenye sujudi, akaaga dunia. Neema mwingine, angalia neema kubwa ndugu zangu ya fadhila za kuja msikitini na kusali msikitini. Wa qalbu rajulun Qalbuhu muallaqun bil masajid, ataalikwa mtu kama huyu aliyekuwa akipenda msikiti, swala zake kuswali msikitini, i'tikafu msikitini, hakosekani msikitini. Kuna wengine kwambia fulani, ukimtaka wewe nenda maghrib al isha, nenda msikiti fulani utapata. Wewe siku fulani hupata saa zote sala zake swali msikitini, hata usitafute. Ni neema kubwa kwamba wewe mahali pako wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia fadhila za siku ya Ijumaa na thawabu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ightasala yawm al-jum'ati wa ghassala wa bakkara wa ibtakara, mwenye kuoga akajisafisha vizuri siku ya Ijumaa na akaja mapema msikitini mapema, wadana, akawa yuko karibu, si kwamba wewe umekuja mwisho ukarukaruka watu wataka kuja, la. Akasema wastama, akawa yasikiza khutba vizuri, wa ansat, akanyamaza. Kana lahu bikulli khutwatin yakhtuha, kila nyayo moja unayotoka nayo nyumbani mpaka kuja, step yako moja, malipo yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ajru sanatin siyamuha wa qiyamuha. Mwenyezi Mungu kila step moja unayochukua kutoka nyumbani kuja msikitini, mgeni wa Mwenyezi Mungu, sala ya Ijumaa, ukaja mapema ukakaa karibu na ukasikiza ukapulika vizuri, ajru sanati siyamuha wa qiyamuha, Mola atakulipa ajili ya kila step moja mwaka mzima umefunga na mwaka mzima umesali qiyamul layl. Ni kiasi gani hapa mpaka nyumbani? Kuna wengine wanachagua msikiti ya mbali kabisa wasipoteze fadhila kama hizi. Kila step moja ni mwaka mzima wa saumu, mwaka mzima wa qiyamul layl. Ni neema. Lingine, ayuha al-ahbabu billah, au hiyo ni grupu ya tatu ya kualipa mbele za Mwenyezi Mungu waingie chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Grupu ya nne ni rajulani, hawa ni watu wawili, tahabba fillah, wamependana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amemwona mwenzake yafanya mazuri, yafanya mema, akashikana na yeye kusaidiana, kufanya kuwa na yeye. Ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, wakikusanyika ni mema na mazuri, ni taa za Mwenyezi Mungu, ni kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kuwa wamekutana kufanya maasi. Wangapi leo hupanga, ndugu zangu, hupanga kwaenda Spain, kwaenda mahali fulani, pale tutachukua wanawake, pale tutakwenda clubbing, pale tutafanya haya, pale tutafanya yale. Watu wawili wakutana kwa kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawa wawili ambao wataalikwa waingie chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wamekutana, hakuna namima, hakuna kusengenya, hakuna kwamba wataka pamoja maasia, machafu na mengine, hawa wala mukhaddirat. Wengine wanaitana madrugs, maalkohol, wachukue na wanawake, wachukue na mengine na kila kitu na miraa na mengine, wanakutana kwa ajili ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Lakini hawa watu wawili watakayokutana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakiwachana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ilhali wamwabudu Mwenyezi Mungu na kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dini yetu ya kusisitiza kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa wataitwa wawekwe chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu. Wala tu'minu hatta tahabbu, wala imani yenu haitokamilika mpaka mpendane. Leo tunatafuta sababu ndogo ndogo ya kuchukiana. Fulani akida yake ni hivi, fulani yafanya kitu fulani, fulani jina lake ni hivi, fulani ni hivi, msikiti ule mimi siswali, wale sizungumzi na wao. Tutafutiana sababu ndogo ndogo, tumekhalifiana, tutatafutiana sababu hata tusizungumze. Waliyadhu billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awala adullukum ala shay'in, siwaambieni jambo ambalo mkilifanya mutapendana. Afshu salama bainakum, Mwenezeni salamu, mpeane salamu. Watu kama hao wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huitwa na wakatiwa chini ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu warda, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imani ina utamu, kuna kumwamini Mwenyezi Mungu na kuna kuisikia ule utamu wa imani. Akasema thalathu man kunna fihi wajada halawata al-iman. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye wajada bihinna halawata al-iman, akasema mwenye kuwa kwenye mambo haya matatu hakika ataonja utamu wa imani. Ya kwanza ni kwamba wewe wampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kushinda kila kitu. Wa pili ni watu wawili wamependana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya kheri siku ya Kiyama. Ndugu yangu, hata ukawa motoni, Sayyidina Ali akasema fanyeni wengi, fanyeni marafiki wazuri wengi. Siku ya Kiyama rafiki zako watakutafuta, wamekukosa, ya Allah, rafiki yetu yuko motoni, tupe shifaa tumtoe. Utaambiwa nenda ukamtoe motoni. Lakini wabaya siku kama hiyo watakuwa adui. Siku kama hiyo wabaya watalaumiana, ya Allah, ni yeye amenipeleka kufanya machafu, ya Allah, ni yeye amenionyesha, watalaumiana. Lakini wema, marafiki wazuri walikuwa wakipendana kwa ajili ya Allah, watatafutana mpaka awe sababu ya kutoana motoni. Na lingine, ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajaba mahabbati, imekuwa ni wajibu, ni kama faradhi, mimi nimpende. Ampende nani? Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yamekuwa wajibu kwa nani? Lilmutahabina pia, kwa wale watu watakuwa wanapendana kwa ajili yangu, wakikutana wanafanya mema kuniridhisha mimi, ni wajibu wapate mapenzi yao. Almutajalisina pia, ambayo wanakaa mahali wanakutana wanakaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni msikitini, iwe anasoma Qur'ani, iwe mudhakara, iwe ni kufundishana mambo ya khairi, wamekaa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almutazawirina pia, wanatembeleana kwa ajili ya Allah, waenda hospitali, waenda ndugu yako Muislamu kumtembelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malaika 70,000 hukufuata ukienda kumtembelea ndugu yako Muislamu, wakuombea Mwenyezi Mungu msamaha ikiwa umekwenda asubuhi mpaka usiku, ikiwa umekwenda usiku mpaka asubuhi. Watu wema walikuwa wamejua na wameona hivi ndio namna ya kuchota thawabu nyingi. Wewe malaika 70,000 wakuombee Mungu kwa ajili ya kwenda Mombasa hospital dakika 10 na umetoka. Ni neema. Na leo wagonjwa wamekuwa wengi, tusaidiane. Kuna wengine wameshindwa hospitali kulipa ile bili, maskini wa haogope yale maradhi, ile bili nitajitoa vipi salama mimi? Nenda mwenye kumtatulia mwenzake shida kama hiyo, Mwenyezi Mungu kutatulia shida yako siku ya Kiyama. Ukaenda tu wewe ghafla ghafla, ukaenda mtu amelemewa, bili imemlemea, ukaenda ukajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia hukutatulia mambo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake ni kwamba ukimpenda mtu mwambie, ukimpenda mtu ndugu yako Muislamu mwambie, idha ahabba ar-rajulu akhahu falyukhbirhu, akueleze mimi nakupenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake akamwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh inni uhibbu, mimi nakupenda Muadh. Mwanadamu furahi kwamba ndugu yako amekwambia mimi nakupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ukiambiwa hivyo umwambie akupende wewe Mola ambaye wanipenda kwa ajili yake. La saba la tano ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rajulun da'athu imra'at, mwanamke amemwita, dhatu mansabin wa jamali, mzuri, amejipamba, sura zake ni nzuri, familia yake ni nzuri, amekuita kuzini na wewe kufanya machafu, na ukasema inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilipotokea Nabii Allah Yusuf, mwanamke ambaye ni ana cheo, mume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa kwa mtu huyo amejipamba yeye, ni yeye wajua, ni yeye kila kitu mzuri, akakualika yeye kufanya zinaa na yeye, ukasema mimi nitafanya vipi na Mwenyezi Mungu yoniangalia mimi nikifa hali hii niko kwenye zinaa, nitakuwa vipi? Nitakutana na vipi na Mwenyezi Mungu? Na mtu anapokufa ndio atafufuliwa, utakuja na yule mwanamke mnazini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema ikiwa huyu ni yeye amejiandaa, ni yeye anataka, fakaifa kwa mtu anaojitolea mali yake na kila kitu chake aende kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yadman li ma baina lihiyayhi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna, nani atakayechukua dhamana ya ambayo ulimi wake na tupu yake akaihifadhi kuitumia anapotaka Allah, adman lahu aljanna, dhamana ni mimi kwamba na yeye atapata pepo. Ukapata wala taqrabu zina. Mwenyezi Mungu sasa, mmoja ambaye ataalikwa kuingia chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu ni mtu umempata mwanamke mzuri, mwenye pesa, mwenye sifa, mwenye mansab, akakualika ukufanya na yeye machafu, ukamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na ukakataa. Mwingine ayuha albabu fillah walisa ni watu saba. Grupu ya sita, rajulun tasaddaqa bi sadaqati, ni mtu ametoa sadaka. Hapa umuhimu wa ikhlas, ametoa sadaka fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu, ameifita mpaka mkono wake wa kulia haukujua, wa kushoto haukujua, wa kulia umetoa nini, kwamba wewe umetoa kwa ajili ya Allah, watafuta tu radhi za Allah, wafanya ni ikhlasi kumridhisha Allah, si kwamba wafanya kuonyesha watu. Basi mtu kama huyo siku ya Kiyama ataalikwa aingie chini ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah, takachotanguliza mutapata mbele za Allah. Na akasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut, mutoe kabla mauti haujakuja ghafla kutembelea. Fanya mazuri, watu wanaondoka ghafla, ndugu zangu. La mwisho, ayu ahbabu fillah, ni mtu wa saba ambaye ataalikwa kuingia chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, na jua liko mbele moja, liko karibu na watu wanaogelea kwenye majasho yao mpaka kwenye masikio yao. Ataalikwa aingie chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu ni rajulun dhakara Allaha khaliyan, akawa ameketi peke yake, yuko yosali kwenye tahajudi zake, akakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaukumbuka utukufu wa Allah, akakumbuka rahma za Allah, akakumbuka mema anayomfanyia Mwenyezi Mungu, akakumbuka madhambi yake, akakumbuka moto. Fafadat aina, macho yake yakawa yametiririka machozi. Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anasema macho sampuli mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayakudara moto. Ainani la yamassuhuma an-nar, ainun bakat min khashyati llah, macho iliyolia kumkumbuka Mola na utukufu wake na rahma zake na pepo, ukalia kukumbuka wewe machafu unayoyafanya, madhambi unayofanya na neema anazokupa Mwenyezi Mungu, ukalia ukaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, jito kama lile haliingii motoni. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na macho ya askari ama mtu ambaye amekaa kulinda jeshi la Kiislamu, kuwalinda na maadui, na yeye pia macho yake hayatodara moto siku ya Kiyama. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye mmoja kwenye hawa grupu saba. Wengine wapata yote. Nabiullah Yusuf alikuwa ni imamun adil, alikuwa ni shabun nashaa fi ibadatillah, na amekuwa ni rajulun da'athu imra'atu dhatu mansabi wa jamali. Yote haya yamekusanyika kwake, faqala inni akhafu Allah rabbal alamin. Tufanye bidii ndugu zangu, safari ya akhira watu wanaondoka ghafla, na kila mmoja tufanye bidii turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale kwa hospitali, Mwenyezi Mungu awape afya,